بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: باب الاستنجاء وآداب قضاء الحاجة. الاستنجاء هو تطهير محل النجاسة من السبيلين. Istinja ni kutahirisha sehemu ya najis katika njia mbili, sehemu ya mbele na ya nyuma. Wasabilani jam'u sabil, والمراد به مخرج البول والغائط. Na السبيلان جمع ya sabil au ni muthanna ya sabil. Jam'a itakuwa ni subul, ni mbili, as-sabilan muthanna. Makusudio ni njia ya haja ndogo na njia ya haja kubwa. Walistijmar huwa izalatuhu bihajarin au waraqin au khirqatin au nahwiha. Ama tukizungumzia istijmar, istijmar ni kuondoa uchafu huo huo au najisi hiyo hiyo, lakini kwa kutumia mawe au kutumia majani au kutumia kitambara au makaratasi na mengineo katika yale yanayotumika kwa kazi kama hii. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala: وكان يستنجي بالماء تارة ويستجمر بالأحجار تارة. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akijisafisha au akifanya istinja kwa kutumia maji, na wakati mwingine akitumia mawe. Qala huna wa adabi qada'i al-haja, ay al-adab allati yataaddabu biha 'inda qada'i hajatihi. Inakusudiwa hapa ni zile adabu ambazo hushikamana nazo adabu kama hizo Muislamu anapokidhi haja yake. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم علم أصحابه ذلك، kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafunza masahaba wake adabu hizo. Wa huwa qudwatuna fi kulli shay, na yeye ndio kigezo chetu katika kila jambo letu, tunayemwiga ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala yustahabbu idha dakhala al-khala. Almustahabbu huwa almasnun. Mustahab ni kile ambacho kukifanya ni sunna, pendekezo. Wal khala huwa almakanu almu'add liqada'i alhaja. Khala ni ile sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya mtu kukidhi haja yake. Wasummiya khala'an likhuluwihi minan nas, likhuluwihi minan nas. Na imeitwa khala kwa sababu hakuna watu pale ndani, na anaingia huingia kwa ajili ya kukidhi haja yake, akimaliza akatoka. Qala Sheikh al-Islam rahimahullah: ويحرم منع المحتاج إلى الطهارة ولو وقفت على طائفة معينة كمدرسة ورباط ولو في ملكه Liannaha bimujibi ash-shar' wal-'urf mabdhula lilmuhtaj, ni haramu kumzuia anayehitaji kujitahirisha, kamzuia kutoingia wapi sehemu ile, kuita msalani pale. Ni haramu kumzuia mtu kuingia msalani, hata kama imewekwa wakfu kwa ajili ya watu fulani, kama madrasa ama ribat. Ribat ni kama mfano madrasa, watu ukaa wakasoma, na hata kama ikiwa ni mulki yake, kwa sababu kwa mujibu wa shara na uruf hili ni jambo ambalo anayehitajia ufanya nini, upewa akatumia, kwa nafasi akatumia. ولو قدر أن الواقف صرح بالمنع فإنما يسوغ مع الاستغناء. Na hata tukikadiria kuwa aliyeweka wakfu akataja wazi wazi kuwa siruhusu kuingia sehemu hii isipokuwa watu fulani, basi jambo kama hilo litakubalika, hilo sharti lake aliloliweka, ikiwa watu wametoshelezeka kule waliko. Lakini ikiwa kuna dharura ya mtu kuingia pale, sharti kama hilo litafanya nini? Litaekwa kando, ataruhusiwa yule mtu kutumia sehemu kama ile. Wa illa fayajibu badhlu almanafi'i almahdha lilmuhtaj kasukna darihi wala ujrata lidhalika wa huwa dhahiru madhhabu Ahmad. La sivyo ni wajib manufaa kama yale kumpa yule anayehitajia, kama kukaa katika nyumba na wala asilipe, kama wale wanaokaa katika hiyo nyumba. Usiwazuie watu kutokamana nini na kutumia sehemu kama ile, usiwazuie watu kutumia sehemu kama ile. Ndio hiyo dhahiri ya madhhab ya Imam Ahmad. Kwa hivyo anayehitaji kuingia msalani si sawa kuzuiliwa kutokamana na kujisaidia. Kisha akasema wayumna'u ahlu dhimmati min dukhuli baiti alkhala'i in hasala minhum. Hapo imeandikwa tadayuq na sasa ni tadyiq, kuna ya mbili, au fasadi ma'in au tanjis. Wazuiliwe ahlu dhimma ambao ni makafiri, watakuwa ni makafiri, kutokamana na kuingia msalani, ikiwa kuingia kwao katika sehemu kama ile watasababisha dhiki kwa watu na kuchefua maji na kuweka najisi sehemu kama zile. Wa in lam yakun bihim daruratun wa lahum ma yastaghnuna bihi falaysa lahum muzahamatuhum. Almuhim, ahlu dhimma wazuiliwa kutokamana na kuingia katika sehemu za vyoo vya Waislamu. La kusikitisha ni kuwa yapo baadhi ya misikiti wakati wa kura hutumika kama sehemu za kulalia wale wapigaji kura. Kuna msikiti hapo Mombasa ishatumika kwa namna hiyo. Kisha wale mabwana vile hawajui kama ile mifereji ni ya kutawadha, wakafikiria ni pahali pa kukidhi haja. Jamaa wakenda wakamwaga mkojo kweli kweli sehemu za kutawadha zile, kakojoa kote, jaza mkojo. Nini watu wataka kura, kusanya watu wakaweke msikitini. Allahu musta'an. Ikawa sehemu za kutawadhia zatumika na makufar kumwaga najis. Watu alfajiri wakija, la ilaha illa Allah, msikiti umejazwa najis kila mahali. Wallahu musta'an, Allahu musta'an. Qala ويستحب إذا دخل الخلاء أن يقدم رجله اليسرى ويقول بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. تقديم اليسرى قياسا، kutanguliza mguu wa kushoto unapoingia msalani ni kwa qiyas. Walaysa fihi nassun ala dhalika, hakuna dalili nas inayotaja kutanguliza mguu wa kushoto.
Unapoingia msalani. Wa taqdim al-yusra binaan ala qa'idati al-ulama taqdim al-yumna litakrimi wal-yusra likhilafi. Hapo inaandikwa litakari, sawa sawa, litakrimi. Na pia kutanguliza mguu wa kushoto kwa kujengea kaida wanaoitaja wanaovioni kuwa kutangulizwa mguu wa kulia katika mambo ambayo ni mazuri, litakrim, na kushoto utangulizwa katika sehemu ya kinyume cha hivyo. Na kuingia msalani sio mimbabi takrim, na ndio maana wakaweka kuwa yapendekezwa kwa mtu kuingia na mguu gani? Wa kushoto. Waliumumi hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, pia kwa kutumia umum ya hadithi Aisha inasema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'ni kulli. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa apendelea zaidi kutumia upande wa kulia katika kuvaa viatu kwake, kuchana, kujitahirisha na mambo yake yote mazuri mazuri utanguliza kulia, na yaliyo kinyume na hivyo utanguliza kushoto. Qawluhu bismillah. قال الخطيب الشربيني رحمه الله في مغني المحتاج: ويقول ندبا عند إرادة دخوله، أتسمى ni jambo la kupendekezwa anapotaka kuingia, au inda wusulihi ila makani qada'i hajatihi binahwi sahra, ama akikaribia katika ile sehemu anayotaka kukidhi haja yake, ikiwa ni mahali nje, kwenye ardhi nje, ikiwa hayuko katika sehemu ambayo imejengewa vyoo. Kwa hivyo kabla ya kuanza kukidhi haja yake, mwanzo utaanza na kusema nini? Bismillah. Na hii ni katika mambo yanayopendekezwa. Wajaa fi almusu'ati alfiqhiyya ittafaqa alfuqaha ala mashru'iyyati at-tasmiya ala sabil an-nadbi, kwa ittifaq ya fuqaha kuwa ni jambo linalopendekezwa kusema bismillah kisheria, ni jambo linalopendekezwa. Wadhālika qabla dukhuli al-khala liqada'i al-haja, na hii ni kabla ya kuingia msalani kwa ajili ya kukidhi haja. Wa fi fatawa al-lajna ad-da'ima, wa fi fatawa al-lajnati ad-da'ima min adab al-islam an yadhkura al-insanu rabbahu حينما يريد أن يدخل بيت الخلاء أو الحمام. Ni katika adabu za Kiislamu mtu kumtaja Mola wake anapotaka kuingia msalani au anapotaka kuingia sehemu ya kuogea. Bi an yaqula qabla ad-dukhul, aseme kabla ya kuingia, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. Wala yadhkuru Allah ba'da dukhulihi, ama baada ya kuingia hapa hatamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, bal yaskutu an dhikrihi bimujarrad ad-dukhul, bali atanyamaza asimtaje Allah subhanahu wa ta'ala mujarrad anapoingia. Pale anapoingia tu moja kwa moja hamtaji tena Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kharaja minhu qaddama al-yumna وقال غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني، أذهب عني الأذى وعافاني. أسمى الإمام السعدي وإذا خرج منه أي من الخلاء، anapotoka msalani, qaddama al-yumna, atatanguliza mguu wake wa kulia. Ay idha kharaja min al-khala, anapotoka msalani. فبعد بيان آداب الدخول ذكر آداب الخروج. Baada ya kutaja adabu za kuingia, sasa yuendelea kutaja adabu za kutoka. Qaddama al-yumna ay fi al-khuruj qiyasan ala taqdimi al-yumna litakrim, atatanguliza mguu wa kulia wakati wa kutoka, na hii ni qiyasan Kwa kuwa mguu wa kulia siku zote utangulizwa katika kukirimiwa, jambo la kukirimu huwa watanguliza mguu wa kulia, lakini hakuna nas katika hili. Qala an-Nawawi wa hadha al-adabu muttafaqun ala istihbabihi, na adabu hii ni kwa ittifaq ya wanawavyuoni kuwa yapendekezwa. Kwa hivyo ni kwa ijmaa kuwa ni adabu na pendekezo. Dalili yaweza kuwa ni ya nini? Ni ya ijmaa, kwa sababu ijmaa pia ni dalili. وقال شيخ الإسلام رحمه الله اليمنى أحق بالتقديم إلى الأماكن الطيبة، kulia kuna haki zaidi ya kutangulizwa katika sehemu nzuri nzuri. Wa ahaqu bitakhiri anil adha wa mahali al-adha, na wakulia una haki zaidi kuwekwa mwisho katika sehemu za udhia, sehemu chafu. Wakadhalika quddimat fi al-inti'ali duna an-naz' li'annahu siyanatun laha wa hadha fima yashtariku fihi al-udwani, na kwa sababu hiyo ukakuta katika kuvaa viatu umetangulizwa mguu gani? Wa kulia, pasi na kuvitoa. Unapotoa hautoi kulia mwanzo, mwanzo watoa nini? Kushoto, kwa sababu kule kubakia na kiatu ni ukamilifu kuliko kukitoa. Ndio kutoa waanza nini? Na kushoto, kisha ndio kulia. Na hii ni katika vile ambavyo hushirikiana viungo viwili, cha upande wa kulia na kushoto. فأما ما يختص بأحدهما فإنه يفعل باليمين إن كان من باب الكرامة كالأكل والشرب. Ama kuhusiana mojawapo wa sehemu hizi, kulia ama kushoto, basi hutumika upande wa kulia katika jambo lolote ambalo ni kukirimu kama kula na kunywa. Na hapo utapata makosa wengi katika Waislamu hufanya wakati wa kula. Mtu hula vizuri kwa mkono gani? Wa kulia, lakini anapokunywa maji atumia mkono wa kushoto. Kuna maji anakunywa mkono wa kushoto, na hii ni makosa. Sawa sawa ni kuwa anapokula ale kwa mkono wa kulia, na pia anapokunywa anywe kwa mkono wa kulia. Na wala usibabaike, usio na wasiwasi ukaanza kubeba glasi na ngumi sijui kuwazuia na kushoto. Wewe shika tu, itaoshwa inshallah. Bali wengine hata kile chombo anachokitumia sio chombo kitatumika tena, la, lakini ni mazoea, tumezoea mazoea ya makosa ya mtu kutanguliza katika kunywa maji anapokula mkono wa kushoto ni makosa. Kisha akasema wabishimali in kana min babi izalati al-adha kalistinjai wasiwak, na katika kutumia upande wa kushoto katika jambo ambalo ni kuondoa uchafu kama istinja, kujisafisha njia mbili na kupiga mswaki, akapendekeza kuwa upande wa nini? Wa kushoto, ingawa si lazima. Katika haswa katika masala ya siwak kuna ikhtilaf baina ulama katika masala, ingawa akiweza kutumia kushoto fabiha, akiweza kutumia kushoto fabiha. Waadillatu hadhihi alqaida kathiratun shahira, dalili za qaida hii ni nyingi sana. Fa inna albuda'ata bilyamini mashru'a fi al-a'mal as-salihah linnadbi ala taqdimiha fiha. Kuanza kwa upande wa kulia ni jambo ambalo limependekezwa kisheria katika vile ambavyo ni vizuri, pendekezwa kutanguliza upande wa kulia. Walifadli alyamini hissan fil quwwati waljur'a wassalahiyya lil'a'mali mimma laysa lilyasar. Ukitizama mkono wa kulia, mara nyingi watu wengi ambao hutumia mkono wa kulia, ule mkono wa kulia una nguvu na waweza kufanya mambo mingi sana, kinyume na mkono gani? Wa kushoto. Na ndio maana utangulizwa katika mambo mazuri, utangulizwa katika mambo mazuri. Waqala ghufranaka. Tayyib. الحديث غفرانك رواه ابن ماجه من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه بإسناد ضعيف. قال عنه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في الإرواء ضعيف. سمى غفرانك بعد يكتوك Ni dhaif. قال ابن القيم رحمه الله وفي هذا من السر والله أعلم. Aelezea siri ya kwa nini mtu asema ghufranaka, yani omba maghfira anapotoka msalani. Kwa nini omba maghfira? Sema siri yake, an-nujuu yuthqilu al-badan wa yu'dhihi biihtibasihi. Niite kwa lugha safi nini, ama niseme kile choo huwa kikikaa ndani ya tumbo la mwanadamu humuudhi na humtia uzito katika tumbo lake. Kila kikibakia, ndio ukaona mtu kikibakia sana yabidi ale nini, alimsaala isailishe kutoka, sio kwa sababu ni udhia kubakia ndani ya tumbo, kile choo ni udhia. Wadhunubu tuthqilu alqalb wa tu'dhihi biihtibasiha fihi, na pia madhambi huudhi moyo, na kila madhambi yanavyobakia katika ule moyo huleta udhia na uzito katika ule moyo. Fahuma mu'dhiyani bilbadani walqalbi, kwa hivyo hivi ni vitu viwili vinavyoudhi mwili na moyo. Qala fahamdullahi inda khuruji au fahamida Allah, sasa ni fahamida Allah inda khurujihi ala khalasihi min hadha almu'dhi bibadanihi wa khifati albadan wa rahatihi وسأل أن يخلصه من المؤذي الآخر ويريح قلبه منه ويخففه. Akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru alipotoka kutokamana na ule udhia uliotoka katika mwili wake, sababu amemaliza kutoa ule udhia katika tumbo lake. Amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, amepata wepesi katika mwili wake na raha na utulivu katika mwili wake. Na hapa kusema ghufranaka, alhamdulillah, yuomba maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia amtakase kutokamana na udhia mwingine wa madhambi, ambao udhia ule ukitakaswa nao hupata raha ya moyo na hupata takhfif ule moyo. Haya ndio maneno Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi katika kueleza yani siri ya mtu kusema ghufranaka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Tayib. قال رحمه الله تعالى ويعتمد في جلوسه على رجله اليسرى وينصب اليمنى. Ategemee anapokaa mguu wake wa kushoto na anyanyue mguu wake wa kulia anapokaa kule ndani. Yustahabu lahu i'timaduhu ala rijlihi al-yusra hala julusihi liqada'i al-haja, wa an yansiba al-yumna bi an yada'a asabi'aha ala al-ardi wa yarfa'a qadamaha. Yapendekezwa kutegemea mguu wa kushoto wakati mtu amekaa kwa ajili ya kukidhi haja yake, na kuuenua ule mguu wake wa kulia, ni kusimama na vidole, na mguu akaunyanyua juu ya nini? Juu ya hewa. Wasema kikao kama hiki chasahilisha zaidi, yani kile choo kutoka, chasahilisha zaidi kikao kama hichi. والقول الصحيح في هذه المسألة والله أعلم، قول صحيح katika مسألة والله أعلم، أنه ليس بمندوب لعدم ورود شيء يثبت. Ili jambo halipendekezwi sababu hakuna dalili yoyote iliyothubutu katika hilo. Wa kull ma warada fi hadhihi almas'ala falaysa bisahih, kila kilichopokelewa katika masala si sahih. Wa ithbatu alahkam alshar'iyya bima la taqum bihi alhujja la yajuz, kuthibitisha ahkam za kisheria kwa dalili ambazo hazisimamishi hujja haijuzu, kusema hii ni mustahab ama hii ni makruh ama hii ni wajib ama hii ni muharram. Hiyo yahitaji nini? Yahitaji dalili iliyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wayastatiru bihaitin au ghayrihi lihadithi Abdullah bin Ja'far radhiyallahu anhuma qala kana ahabbu ma istatara bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lihajatihi hadafun au haish nakhl, والهدف هو ما ارتفع من الأرض والحائش هو النخل الملتف. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana kujistiri nafsi yake anapokidhi haja yake kwa ardhi iliyonyanyuka akaenda nyuma yake, au kwa mitende iliyokusanyika pamoja, ikawa mtu hamuoni anapokidhi haja yake.
ويبعد إن كان في الفضاء لفعله صلى الله عليه وسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akienda mbali ikiwa yuwakidhi haja nje, yuenda mbali sana. قال ابن القيم رحمه الله: وكان إذا ذهب في سفره للحاجة انطلق حتى يتوارى عن أصحابه، وربما كان يبعد نحو الميلين، maili mbili, kimbali kabisa, akikaa mbali sana anapokidhi haja yake alayhi salam. Akiwa katika safari yake alikuwa akijificha kutokamana na masahaba wake. Pia عن المغيرة بن شعبة قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر، فقال: يا مغيرة خذ الإداوة، فأخذتها فانطلق حتى توارى عني فقضى حاجته. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa mbali kabisa anapokidhi haja yake nje. Ama ikiwa ni sehemu wanapoishi watu na kuna sehemu zimetengwa kwa ajili ya watu kukidhi haja zao, fala bas, atakwenda kwenye sehemu kama ile akakidhi haja yake. Wallahu ta'ala a'lam. Hizo ni adabu ambazo zimefungamana na mtu anapokwenda kukidhi haja yake. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.